KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Natumai hujambo popote ulipo. Kwanza kabla ya kuingia katika maudhui ya mada yetu kwa siku ya leo, ningependa kabisa usubscribe channel yetu, kwa maana tutakuwa na mengi tu kama ilivyo kawaida yetu ya kuweza kukuletea. Kwa hiyo siku ya leo, mpenzi wa KyataOnline, tutazungumzia baadhi ya tabia samani, tutazungumzia sio tabia, niseme kama utamaduni, ndio baadhi ya mambo ya kitamaduni ambayo utayakuta katika jamii ya Waturuki. Nipo Uturuki zaidi ya miaka 5 kwa sasa, kwa hiyo nimeona mengi kabisa katika jamii hii ya Waturuki na tamaduni zao. Kama tunavyofahamu, mtu unapopokea mgeni, kwa sababu mimi mgeni Uturuki, mimi si Mturuki, ni mgeni, nimekuja nikaona mengi ambayo yalinishangaza. Kwa mfano, naweza nikakuzungumzia kuhusu sigara. Kwetu kumwona mwanamke anavuta sigara sio jambo rahisi, lakini hapa jambo la kwanza ambalo lilinishangaza ni kumwona mwanamke anavuta sigara. Na zaidi si mwanamke yote anayevuta sigara. Mwanamke nilimuona kama anavuta sigara kwa mara ya kwanza, alikuwa mwanamke ambaye kavaa vizuri, tunavyosema hivyo, kavaa mtandio ule, hijabu, ndio kavaa hijabu na anavuta sigara. Jambo hilo lilinishangaza sana, lakini baada ya kuishi na Waturuki nikazoea, nikaona kama ni jambo la kawaida na kuelewa ya kwamba kila nchi ina tamaduni zake. Naam, hiyo ni moja. Kuna nyingine, mgeni unapoingia nyumbani umearifiwa kwa Mturuki, sahau kabisa kuingia na viatu, kwa sababu kwenye nyumba zetu pia hatupendi kuingia na viatu, ila siwezi kukupangia sheria kwa kuwa nyumbani kwako utaingia unavyotaka kama ni kwako, lakini kama umearifiwa sehemu, utaombwa kuvua viatu mlangoni. Viatu vyako ulivyokuja navyo lazima uviache mlangoni, na utapewa kanda mbili special ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya wageni aidha kuingia navyo ndani. Hilo ni jambo jingine miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuzingatia unapokuwa kwa Waturuki. Naam, nyingine tunaweza kuzungumzia kimiminiko. Kuna vimiminiko ambavyo ukienda kumtembelea mtu ndani kwake, aidha amekuarifu sehemu, restaurant, kwenye mgahawa, kuna kimiminiko ambacho huwa ukimiminiwa mikononi ili uweze kama vile kunawa. Kabla hata ya ujio wa virusi hivi ambavyo vimetusumbua kwa muda mrefu, mwaka wa pili hivi unakwenda, kimiminiko hiki lazima umiminiwe mkononi kidogo, kinanukia vizuri kabisa hivyo. Na hii ni moja ya tamaduni za Waturuki. Na hata kwenye vipando ukiwa safarini, unaweza ukapewa kitu kama hiki ili uweze kusafisha mikono kabla ya ujio wa virusi hivi ambavyo vinatunyima amani ulimwenguni. Naam, hiyo ni moja. Restaurant, umemaliza kula, lazima upewe kitu kama hicho kwa ajili ya kunawa. Na kuna kingine, kuna nini unaweza ukapewa, kwa mfano kahawa au chai. Hii chai tunazoea kama ni utamaduni kabisa wa Kituruki, jua liwe kali, kuwepo na baridi, chai lazima inywe. Na chai ambayo utakirimiwa, kwa watu wa East Africa tumezoea kikombe kikubwa hivi. Uturuki huwezi kukiona, Mturuki huwezi kuona anakupa chai kwenye kikombe kama hicho, sababu kuna vikombe special kabisa, kikombe kidogo kiasi hii, kwa kunywa chai ni dakika 2 tu unaweza kumaliza chai. Na hiyo mara nyingi inatumiwa wakati wa baridi ili kuchangamsha damu. Unaposhika kikombe alafu hakina mkono, unaposhika kikombe kile kinavyokuunguza mkononi kinasaidia kidogo damu kuchemka. Turudi upande wa kahawa. Unapokunywa kahawa kwenye kikombe cha kahawa, ukimaliza kunywa kahawa ile inachukuliwa kikombe kile kinafunikwa kwenye kisahani chake kile, inafunikwa pale, alafu unatizama kuna michoro huwa inajichora baada ya kunywa kahawa pale imekwisha. Sasa ile kuna wataalamu ambao kazi yao ni kusoma kuna ujumbe gani kwenye michoro ile, na anaweza kukwambia kesho itakuwa hivi, kesho kutwa itakuwa hivi, yani kama vile kutabiri maisha yako ya baadaye yatakuwa vipi kutokana na michoro ya kikombe ambacho ulitumia kwa kunywa kahawa. Ni suala la kiimani tu hilo, na hiyo ipo katika tamaduni za Kituruki. Na kuna nyingine inanikumbusha kipindi fulani nimekwenda kutembea mkoa jirani hapa, mkoa unaitwa Eskişehir, ni mkoa ambapo kunapatikana jamii kubwa ya kutosha ya Warundi. Sasa nilipokwenda jirani, kwa jirani ya wenyeji wangu, kulikuwepo Familia moja hivi ambao walinikaribisha kwao. Ndio ilikuwa mara kwanza kuona kitu kama hicho. Waliponikaribisha hapo, nikatumia chai. Nilivyoondoka nimewahadithia nimetoka huku, nimekuja kutembea kuwajulia hali ndugu zangu. Wakati nilipotoka nje, alichukua maji akamwaga pembeni yangu, chini chini pembeni yangu. Nikashtuka. Nikamuuliza bi mkubwa, kwa nini umefanya hivyo? Akacheka, alafu akanifahamisha kwamba ni utamaduni, yani ananitakia safari njema, yani nilivyokuja kwa usalama na nirudi napokwenda kwa usalama. Nilishtuka sana kuona kitu kama hicho. Nilikuwa ni tayari nimeshahamaki kuona mtu ananishindikiza kwa kunimwagia maji, lakini hakunimwagia mimi maji, alimwaga chini na akanifahamisha hivyo. Kwa hiyo tamaduni ziko hivyo. Kingine tunaweza kuzungumzia, kuna kitu fulani kama rembo hivi cha rangi ya blue kinaitwa nazar. Kitu hicho unaweza kukikuta mlangoni, kimening'inizwa mlangoni, kwenye nyumba, mlango wa chumba, aidha kimepambwa barazani, kwa imani ya kwamba kinaitwa nazar, kwa imani ya kwamba jicho hilo linapokuwa ndani aidha kwenye nyumba linakulinda na jicho baya, jicho la husda, yani kitu kibaya, inakulinda na vitu vibaya. Wana imani hiyo. Na kitu cha kushangaza, vitu hivyo vinauzwa sehemu tofauti, lakini huwezi kununua kwa ajili yako. Nunua kwa ajili ya kumpa rafiki yako, mwenzako kama zawadi, kwa sababu ukinunua mwenyewe inakuwa haina ile power ya kuweza kukukinga na jicho baya. Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya utamaduni na imani kama hiyo. Hiyo pia ni kama vile tunayo na sisi, kuna kuvaa hirizi. Katika tamaduni zetu tumewahi kuvaa hirizi, na kitu ambacho kimewekwa kwenye hirizi, nakumbuka mvuje. Sijui kama unakumbuka mvuje. Kwa watu wa Kigoma ambapo nimekulia na nimeona vitu hivyo, ilikuwa ni mvuje, unanuka vibaya sana, lakini baada ya muda ukiwa umekaushwa unakuwa harufu yake inakuwa ya kawaida tu, sio ya kuudhi sana. Mvuje huo unaweza kuvaa mkononi, aidha shingoni, kiunoni. Watoto wadogo kipindi hicho kulikuwa hakuna chanjo ambazo tunashuhudia leo. Walivishwa vitu kama hivyo kwa imani ya kwamba wanakingwa, ni kinga kwao na pepo mbaya. Ndio hivyo, na Waturuki wanao utamaduni kama huo. Alafu kuna, kwa kumalizia, nigusie ukataji kucha. Kukata kucha hadharani ni sawa, yani hii ni kama vile umenyoa hadharani kitu hicho. Nakumbuka kipindi fulani nilipokuwa kazini, muda wa kunywa chai, muda wa kupumzika, nikasimama karibu ya bustani, nikawa ninakata kucha. Akaja jamaa yangu, akanishtua, ananicheka, akaniambia usifanye hivyo, ukitaka kukata kucha kakate huko sehemu ya faragha. Nikashtuka, kwa nini hii tunakata? Nikakumbuka pia kipindi hicho tulikuwa tunakatazwa pia kukata kucha usiku. Usikate kucha usiku. Ilikuwa na maana ukikata kucha usiku na wembe unaweza kujikata, huoni vizuri, unaweza kujikata kitu kama hicho, lakini tulijengwa ya kwamba ni haifai, sio jambo zuri, ni vibaya kukata kucha usiku. Kwa hiyo kwa Waturuki kutokata kucha hadharani sijui ina maana gani, lakini katika tamaduni zao kukata kucha hadharani si jambo sahihi. Kwa hiyo kwa leo nafikiri tuishie hapo. Kama una jambo la kutudokezea ambalo unaona kwenye tamaduni zenu linaendana na tamaduni za Kituruki, tuachie hapo chini kwenye komenti, au tamaduni gani ambayo umeona hapa inakuchekesha, aidha imekufurahisha, pia tuachie komenti yako hapo chini. Ni Kyata Online, tutakuletea mengi tu kutoka Mashariki ya Kati.